Jijini Dar es Salaam, ambapo inasema wakazi wa Msasani, bonge la mpunga jijini humo, wamekumbwa na taharuki baada ya nyumba zao zaidi ya 120 kuwekewa alama ya X kwa minajili ya kutakiwa kubomoa wenyewe kabla ya Alhamisi wiki hii kwa wale waliojenga ndani ya mita za barabara zisizotakiwa. Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wananchi walioguswa na nyumba zao kuwekewa alama hiyo kutakiwa kubomoa, ikiwemo wale waliojenga kuta mpaka eneo linalotakiwa kupita, wamesema awali waliambiwa watalipwa fidia kupisha ujenzi wa barabara hizo chini ya mradi wa uboreshaji miji unaofadhiliwa na Benki ya Dunia DMDP, lakini wamedai kushangazwa na zoezi hilo kutakiwa kubomoa huku kutofahamu hatima ya fidia yao.
Walivyoanza shughuli zao wakadai kwamba kutabomolewa na fidia hakuna. Sasa sisi tatizo letu ni kwamba kama mahali ni haki yako, wanamega sehemu ya kiwanja, hata kama wangeondoa uzio ambao hauko barabarani, ilikuwa inabidi ile fidia itolewe, lakini haionekani nani muhusika, nani atafidia. Tunamuona tu mkandarasi yuko bize na wanataka tubomoe mpaka kufika Alhamisi tuwe tumekwisha bomoa. Hata hizo barua, taarifa ya kubomoa ilikuwa barua imeandikwa siku 3 au 2 hivi kabla, tumepewa jana. Sasa utakuta hata ule muda si sahihi, na hatuwezi kusema kwamba sisi tubomoe bila kujua hata zile fidia tutafidiwa vipi, na wanadai hawalipi fidia wakati wanadai kwamba ile ya fidia ilikuwapo. Sasa sisi wasiwasi wetu ni kwamba utendaji wao hautendeki kama kihaki, unapindishwa pindishwa kidogo.
Sisi bado tunaiomba serikali, tunaona kama barabara imekuwa pana kupita kiasi, na hii barabara haina matumizi kiasi hicho. Sisi tulikuwa tunaomba at least kidogo waifinye finye iwe nyembamba, sisi tusiathirike kubomolewa nyumba zetu na ukuta wetu, kwa sababu katika kujenga ukuta sisi tutogharimu pia pesa nyingi. Kwa tunaomba serikali ifikirie hiyo, yani kidogo ipunguze, sio pana kupita kiasi. Kwa sababu sasa hivi mwendesha bado unapopita hapo unaona hii barabara haina magari mengi. Magari mengi zaidi inakuwa ni jioni na yenyewe sio mengi kiasi hicho. Kwa sisi wakazi hapa tunaona haina haja ya kufanyia barabara ikawa pana kupita kiasi. Barabara nyembamba hapa ilikuwa inatosha bila matatizo yoyote.
Kuhusu ubomoaji wa barabara, tunaona kama tumeonewa kwa kuwa barabara imekuwa pana sana, imebana upande wetu na tumeambiwa tuvunje kuta zetu kama unavyoziona.
Tanzania ime